Kufuatia kauli ya Trump ambayo alitoa juzi jana akisema kwamba kiongozi wa Irani ambaye ni Khamenei, Ayatollah Khamenei, kwamba ni target ambayo ni rahisi, ambapo wakiamua kutaka kumuua ni rahisi sana, lakini hawataki kumuua, bali inabidi Irani izingatie kuto kulenga makazi ya raia nchini Israel, lakini pia kuto kupiga kambi za Marekani ambazo ziko mashariki ya mbali, ile mashariki ya kati. Lakini pia akisema kwamba huyu Khamenei Ayatollah kiongozi wa Irani inabidi ajisalimishe kwa amani bila masharti yoyote kwa Israeli na Marekani ili wasifike mbali zaidi. Huo ulikuwa mkwala wa Donald Trump, lakini leo Khamenei Ayatollah amejibu akisema kwamba hawana huruma yoyote na Wazayuni ambao ni wa Israel, ambapo amesema inabidi washambuliwe ipasavyo, washambuliwe vikali ili kuweza kulipa maumivu ambayo ya kuishambulia Irani na kuichokoza. Hayo ndo majibu ya Khamenei Ayatollah ambayo ameyatoa leo. Na tumeona makombora mbalimbali ya ballistic yakitumwa nchini Israel na yakionekana kupenya sana, kutokana na kwamba ile mifumo ya Israeli Iron Dome imeonekana kufeli, lakini pamoja na ile mifumo mingine ambayo walipelekewa na Marekani, lakini pia na yenyewe tumeona imefeli kwa kiwango kikubwa, kutokana na kwamba miji kama ya Tel Aviv na Bethlehem imeshambuliwa vibaya mno, ambapo inaonyesha mifumo ya ulinzi kufeli na maeneo tofauti tofauti yameharibiwa, mpaka watu wameanza kufananisha kwamba mji wa Tel Aviv umeanza kubadilika kuwa kama Gaza. Endelea kuwa nami hapa hapa HODM TV, na vita bado inaendelea. Irani anashambulia na Israel anashambulia. Kuwa nasi hapa hapa HODM TV, subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kutoka katika mgogoro ambao unaendelea katika Mashariki ya Kati. Asante. Ulikuwa nami Haruni Mwambepo.